Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi watu wa Mungu, mahali ulipo, inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, asante sana wakati kama huu tunaingia kulisikia neno lako, maana neno lako ni chakula cha rohoni. Tupe masikio ya rohoni na macho ya rohoni, tupate kuliona neno lako, tupate kulisikia neno lako. Nguvu za giza zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe, mafarakano yashindwe, chuki ishindwe, bali kwa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja akapokea sawasawa na ahadi zako. Zaidi ya yote ninaomba Bwana Yesu, nitumie mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Nijaze Roho Mtakatifu niweze kuisema kweli, na kweli itatuweka huru kweli kweli. Asante Bwana kwa sababu umekwisha kutenda. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa mbinguni. Tunayakemea mapepo ya hofu, mapepo ya mashaka, mapepo ya wasiwasi. Hayana mamlaka mbele zako Bwana, hayana uwezo juu ya neno hili, hayana nguvu juu ya ushindani wa neno hili, bali uwezo wako Mungu ukashuke. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa BWANA Tuongezee IMANI. Kichwa cha somo kinaitwa BWANA Tuongezee IMANI. Haleluya. Maana yake wanafunzi wa Yesu waliona kwamba hawawezi kuomba, hawawezi kukemea pepo, hawawezi kuishi maisha matakatifu. Walisimama, lakini baadaye wakaanguka. Wakajiuliza shida ni nini? Kama kufunga tunafunga, kama kutoa tunatoa sadaka, kama kunyenyekea tunanyenyekea, lakini licha ya vyote kuna vitu bado hatujawa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nyumba na ambaye hana nyumba, wote ni watu na wanaishi na wanapumua. Huyu ambaye hana, japokuwa anapumua, japokuwa anaona, japokuwa anatembea, lakini bado anaona kuna kitu hana, ndicho hicho anamlilia Mungu, nami nipe nyumba. Wote si ni wanadamu? Huyu anatembea kwa gari, huyu anatembea kwa miguu. Maana yake huyu wa miguu kuna kitu hana, japokuwa na uzima, ana miguu, ana mikono, anakula, anashiba, lakini bado anatamani awe na gari. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakaona kwamba hapana, kwa nini tunatoa pepo? Pepo linatoka alafu linarudi. Kwa nini hatufungi? Kwa nini hatuombi? Oh, wakajua ya kuwa hatuwezi, acha tumwendee Bwana. Wakashuka wakasema, BWANA tuongezee imani. Luka sura ile ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 7. Maandiko yanasema mitume wakamwambia Bwana tuongezee imani. Bwana akasema, kama mungelikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mbuyu huu ung'oke ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, Atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi uketi ule chakulani. Umeona mifano hiyo? Tungekuwa na imani kiasi cha punje wa haradali, kiasi cha chembe ya haradali, tusingetumia mafuta na maji na keki na mikojo ya kifaru. Tusingewapotosha watu kwa maandiko ya kishetani. Tusingehubiri kufuatana kuongozwa na akili zetu, bali tungeongozwa na Roho Mtakatifu. Tungelikuwa na imani. Leo tunatoa pepo, pepo linaanza kunena toka, na lenyewe linasema sitoki, kwa sababu bado hatujamwomba Mungu tuongezee imani. Wanafunzi wa Yesu wakaona kuna vitu tunakoswa, wakaona kwamba hatuwezi, wakashuka mbele za Mungu, wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Na akasema mungelikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali. Chembe ya haradali ni punje ndogo kuliko mbegu ya mchicha. Mbegu ya mchicha ni kubwa, haradali inayozungumziwa. Lakini tunakoswa kitu kidogo ambacho yani ukiangalia mbegu ya mchicha na haradali, mbegu ya mchicha ni kubwa, lakini kumbe haradali ni ndogo. Tunakoswa hata imani kidogo ya kujisimamia kwenye maombi, ya kujifunza kuomba, ya kujifunza kukemea. Tuko bize na ishara, tuko bize na upako, tuko bize na makeup, tuko bize na mawigi, tuko bize na mikorogo, tuko bize na viduku, tuko bize na mauaji, tuko bize na kiburi, tuko bize na Freemason. Chembe ya haradali. Ungeuamuru mbuyu, mbuyu ni mti mkubwa sana, lakini unapochipua mbuyu hufanana kama mchicha, lakini mchicha unakufa, mbuyu unaendelea. Tungeamuru tu we mbuyu ng'oka ukapandwe baharini, maana yake ungeamuru wewe pepo, ninakukemea kwa jina la Yesu, toka uende kuzimu, hapa si mahali pako, na lenyewe lingetii likaondoka. Ndicho hicho anachokizungumzia, kwamba mngekuwa na imani chembe ya haradali, mngeuamuru mbuyu ung'oke ukapandwe baharini, na wenyewe ungewatii, yani pepo lingetutii. Tusingetumia maji wala chumvi wala upako wala makeki wala pilau wala sijui pizza wala ungo wala nguo za ndani. Tungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali. Ni chembe ndogo sana ambayo tunaikoswa sisi wanadamu, tunaikoswa watumishi wa Mungu. Tuko beza, tunaongozwa na mwili, si roho. Tunahubiri maandiko ya matakwa yetu, tunalisahau neno lenye miujiza na nguvu na baraka, ni jina la Yesu Kristo. Vyote tumepewa bure. Haya maandiko hayajaandikwa na mchungaji, haya maandiko hayajaandikwa na askofu, haya maandiko ni maandiko ya watakatifu, ni maandiko ya Mungu. Kwa hiyo haya maandiko, neno la Mungu hili limetoka kinywani mwa Mungu ambalo lina moto urao. Wakaona hatuwezi. Yawezekana ni mtumishi, imefika mahali kabisa unaona unazama, lakini kujishusha kwako hutaki. Bwana niongezee imani, hutaki kutamka, bali waongozwa na mapepo. Nimeoneshwa mti huu unapochukua majani yake utaponya watu maelfu. Umeshazama kuzimu. Chembe ya haradali tunaikoswa. Mbegu ya haradali ni chembe ndogo, hata huu mchango na ukanyaga ni mkubwa. Mimi nishawahi kuiona chembe ya haradali, Lakini mti huo unapoota hapo, Mathayo sura ile ya 13 na mstari wa 31, maandiko yanasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, hata ikawa mti, nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Imani ile ni ndogo, lakini na mamlaka ya kuponya kansa, lakini na mamlaka ya kutoa kisukari, lakini na mamlaka ya kutoa umaskini, lakini na mamlaka ya kukutoa kwenye mawigi, kukutoa kwenye mikorogo, kukutoa kwenye suruali, kukutoa kwenye makeup, kukutoa kwenye kiduku, kukutoa kwenye ulevi, kukutoa kwenye uchawi, kukutoa kwenye masengenyo. Alafu inakuwa ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mwimbaji, leo ni mwinjilisti, ulikuwa mwinjilisti, leo ni mchungaji. Maana yake ndo maana asema nyuni wangani huja na kukaa katika matawi yake. Maana yake utahubiri, watu watakuja kanisani, watalisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu wakasema, BWANA tuongezee imani. Mitume hao. Lakini leo wewe katika utumishi hutaki kushuka, ile kutubu tu kwamba Baba ninajishusha. Yawezekana katika kunena kwangu kuna mahali nimeshuka, kuna mahali nimeanguka, kuna mahali nimekwama. Bwana niongezee imani. Hakuna, upo tu unaongozwa na mwili. Hey Baba, katika jina la Yesu, hey, toka toka toka. Hey, nimeona, nimeoneshwa, toka pepo. Unang'ang'ana na mafuta wewe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu. Unafikiri Mungu ni wa mzamzaa hivyo? Unafikiri Yesu ni wa maji maji? Unafikiri Yesu ni wa kuchezewa chezewa kama unacheza nani ngoma kwenye vilabu vya pombe? Si wa mazoea, bali yeye ni mtu mwenye fahamu na hekima. Tushuke mbele za Mungu. Hata kama wewe unajiona ni askofu mkuu, hata kama unajiona wewe ni mtumishi mkubwa, hata kama wewe unajiona wewe ni mshirika uliyefanikiwa, baba mama, shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu, kuna mahali naona kama ninateleza, kuna mahali kitu kimepunguka, ninaomba uniongezee imani kiasi cha chembe ya haradali, niweze kukemea hili pepo la mafarakano kwenye familia, niweze kutoa hili pepo la ulevi kwa watoto wangu, niweze kutoa hili pepo la vichomi, niweze kutoa hili pepo la madonda ya tumbo, niweze kutoa hili pepo la umaskini, niweze kutoa hili pepo la huzuni, niweze kutoa hili pepo la ndoto chafu, niweze kutoa kabisa hili pepo la dhambi ya rohoni, niweze kutoa hili pepo la mawazo machafu. Mwambie Bwana, niongezee imani kiasi cha chembe ya haradali, na atakwambia mngelikuwa na imani kiasi cha punje wa haradali, mngeuamuru mlima huu ng'oke au mbuyu huu ng'oke ukapandwe baharini, hilo pepo lingetoka likarudi kuzimu. Maana yake hapo kwako sio mahali pake. Kwenye huduma yako hilo pepo sio mahali pake. Kwenye ushindani wa kiroho hilo pepo sio mahali pake, lingeng'oka na kutii haraka, maana shetani anaogopa mamlaka tu. Tumepewa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Haleluya! Tujishushe, niongezee imani, niwe mwombaji, niwe mhubiri, Niwe mwimbaji, niwe kiongozi, niwe mwalimu, niwe mfundishaji. Niongoze Bwana, niongoze, niongezee imani, nipate kuona ufalme wa mbinguni, nipate kuona maono makubwa, nipate kuvuka kutoka kwenye madhabahu chafu. Ninavuka ng'ambo bila kutaka shetani, ninampindua shetani na mapepo yake, ninamlaza chini, ninaukamata upanga ukatao, ninamgawanyisha vipande, ninamkatilia mbali kabisa, na yeye anatia, anatoka, anaachia familia yangu, anaachia watoto wangu, anaachia maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, anaachia amani. Ni mamlaka na imani. Pigeni shetani na hatawakimbia. Karibieni Mungu na hatawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 kama sikosei, mstari wa 20. Ngoja tusome. Bwana Yesu asifiwe.